A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tumie fursa hii kukualika kuwa nasi kwenye kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, ni hapa Channel 10 kilicho bora. Na kama kawaida, wajibu wangu ni kukualikia wataalamu ambao huja hapa studioni na kuhudhurisha somo ambalo kwa namna moja ama nyingine linakurudisha katika mstari ama kukukumbusha kile ambacho utakuwa umeghafilika kwacho. Nafurahi hii leo kwenye kamera tunaye Geoffrey Magawa maarufu Kim akiniongoza na akiniambia big up Shekhe, tuendelee. Na tumekualikia hapa mgeni wetu Shekhe Suleiman Ibn Abbas maarufu Mzee Mpingo. Karibu sana Shekhe Mpingo.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana Shekhe Mpingo. Yeye ni mhadhiri wa Kiislamu na mara chache kumpata hapa studioni kwa sababu ya wingi wa misafara ya hapa na pale, huku na kule, akienda akiutumikia umma kwa kutoa masomo mbalimbali. Leo Shekhe Mpingo anasema anahesabu ndani ya Qurani.
Naam,
Shekhe Mpingo, tumewahi kuzungumza nawe
hija katika sayansi, madhara ya zinaa si sayansi.
hija katika sayansi, madhara ya zinaa kisayansi na masomo mengi.
Naam,
Leo hesabu ndani ya Qurani imekaaje?
naam.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayuha al-ikhwa. Ndugu wapenzi watazamaji wa televisheni yetu Channel 10, katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, leo kwa mara nyingine mbele ya meza yetu ninaiweka mada hesabu ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qur'ani ilikuwa ndiyo kitabu cha kwanza katika ulimwengu katika karne ya 7 kuibuka na mfumo wa nambari 0 na nambari 1. Wataalamu wa mambo ya mahesabu nambari hizi mbili, 0 na 1, wanaziita binary numbers. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia kuibuka na mfumo huu. Nikurudishe nyuma kidogo, ulipokuwa shuleni darasani, mwalimu wako katika somo la hesabu alikufundisha dhana ya namba shufa na namba witri. Namba shufa ni zile ambazo zinazogawanyika kwa mbili bila kubakia kitu, inabakia 0. Na namba witri ni zile ambazo zinazogawanyika kwa mbili lakini lazima ibakie moja. Kwa wale waliobahatika kusoma zile shule za English medium, walifundishwa kitu kinachoitwa even and odd numbers. Namba shufa ndiyo even na namba witri ndiyo odd. Kwa mfano, 2 gawanya kwa 2 ni 1, inabakia 0. 3 gawanya kwa 2 ni 1, inabakia 1. 4 Gawanya kwa mbili ni mbili, inabakia sifuri. Tano gawanya kwa mbili ni mbili, inabakia moja. Sita gawanya kwa mbili ni tatu, inabakia sifuri. Saba gawanya kwa mbili ni tatu.
Saba gawanyika mbili.
Saba gawanya kwa mbili ni tatu, inabakia moja. Nane gawanya kwa mbili ni nne, inabakia sifuri. Tisa gawanya kwa mbili ni nne, inabakia moja. Turudi katika karne ya saba, katika kipindi ambacho kinasemwa kwamba ndiyo kipindi cha giza la kiilmu, na wazungu wote wanakubaliana jambo hili na wataalamu wote wanasema centuries of darkness. Karne ya saba ni karne ya giza la kiilmu, kwa sababu haya yote yanayojulikana leo, yanayosemwa leo, yanayofahamika leo yalikuwa bado hayajasemwa, hayajavumbuliwa, hayajagunduliwa, likiwemo na hili la namba shufa na namba witri, ambayo kwa wale waliosoma English medium ndo inaitwa even and odd numbers. Ilikuwa bado haijavumbuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni nabiyil ummi, ni mtume asiyejua kusoma wala kuandika, na huu ndiyo muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama uliokuwa mkubwa.
Alayhi wasallam.
Na wakati Qurani inateremka pale Maka, watu ambao waliokuwa wanajua kusoma na kuandika ilikuwa hata watu 20 hawafiki. Alafu anachaguliwa mwalimu wa sampuli kama hii akawafundishe watu wale. Huu ni muujiza uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamthibitisha mtume wake sallallahu alaihi wasallama katika sura ya 29 Al-Ankabuti aya ya 48, anasema wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutuhu biyaminika idhan lartaba almubtiluna, na wala haukuwa wewe Muhammad, wewe mtume, wewe kuwa ni mwenye kujua kusoma na kuandika, na wala wewe haukukisoma kitabu chochote kile kabla ya kitabu hiki, na wala kitabu hiki haukukiandika kwa mkono wako wa kuume, hukukiandika kwa mkono wako wa kuume. Vipi wao wanafanya shaka juu ya kitabu hiki ambacho leo wanasomewa kitabu hiki, wataalamu wa fani mbalimbali wanakuja kuthibitisha ya kwamba yale yote yaliyosemwa karne ya saba kwamba ni sahihi. Moja katika jambo lililosemwa karne ya saba ni kuhusu even and odd numbers, namba shufa na namba witri. Katika sura ya 89 Suratul Fajri aya 3, Qurani ikasema washafi'i walwatri, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziapia namba shufa, namba zote zenye kugawanyika kwa mbili lakini inabakia sifuri. Na anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziapia namba zote witri ambazo zinagawanyika kwa mbili lakini lazima ibakie moja. Yaliposemwa maneno haya karne ya saba,
Washafi'i walwatr.
washafi'i walwatri, katika kipindi hicho cha giza la kiilmu, mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika anawasomea watu mahesabu yaliyokuwa ya juu kabisa, mathematical concept. Huu ni muujiza uliokuwa mkubwa kabisa. Je, wale watu waliokuwa wanasomewa maneno haya kwa mara ya kwanza kule jangwani karne ya saba, Walikuwa wanayajua maneno haya? Maneno haya walikuwa hawayajui, na maneno haya yalikuwa hayajasemwa na kitabu chochote kile isipokuwa Qurani inakuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia kuweza kusema maneno haya. Washafii walwatri, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziapia namba shufa zenye kugawanyika kwa mbili, lakini haibaki kitu isipokuwa ni sifuri. Na anaapa kuziapia namba witri zenye kugawanyika kwa mbili, lakini lazima ibakie moja, even and odd numbers. Qurani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza karne ya 7 kulisema jambo hili. Ukiziondoa zile namba zote katika namba shufa na namba witri zote, ukizitoa zile zinazogawanyika kwa mbili ikawa haibaki kitu, inabakia sifuri, na zile ambazo zinazogawanyika kwa mbili lazima ibakie namba moja. Pale utabakiwa na namba sifuri na namba moja ndio zitakazobakia pale. Namba hizi mbili wataalamu wa mambo ya mahesabu wanaziita binary numbers. Kwa hiyo Qurani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia kuibuka na mfumo huu wa binary numbers. Pia katika sura ya 74, Suratul Mudathiri aya ya 30, Qurani ikaenda kusema kule alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19. Kwa nini 19? Kwa nini ilichaguliwa nambari 19? Nambari 19 ina nini? Nambari 19 ndiyo nambari pekee katika nambari zote za hesabu ambayo inakuwa imekusanya namba zote, zinakuwa ziko ndani yake. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 inatanguliwa na 9, 2 inatanguliwa na 1. Kwa hiyo ukisema 19 maana yake inakuwa kwamba nambari zote, tarakimu zote za hesabati ziko mule ndani. Jambo hili ni nambari 19 tu peke yake ndio yenye uwezo huo, ambayo imezikusanya tarakimu zote za hesabati na kuziweka ndani yake.
Huku kuna moja ya kwanza na kuna 9.
Ya kwanza kuti 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zinakuwa ziko ndani ya ile 19. Alafu nambari 19 ndio nambari pekee ambayo hesabu zote zinaanzia moja, mwisho 9. Ndio nambari pekee ambayo ina uwezo huo na imekuwa hivyo. 1 jumlisha 9 inakuwa ni 10, inapatikana nambari 1 hapa na sifuri. Nambari 1 na sifuri ndio inakuwa ndio binary numbers, ndio namba pekee zinazoziendesha nambari zote zile za hesabati. Alafu hapa inakuwa 1 jumlisha sifuri inakuwa ni 1, imekwisha kuwa hapo ni unit. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba hesabu ikianza 1 inaishia 9. Ikifika 9 watachukua moja nyingine wataweka, alafu wataweka sifuri itakuwa ni 10. Alafu wataweka tena moja nyingine, alafu wataweka tena moja nyingine itakuwa ni 11. Inakuwa ile hesabu imeanza tena 1. Kwa hiyo pale 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 mwisho. Wataweka tena 2, alafu wataweka sifuri itakuwa 20. Alafu wataweka tena 2, wataweka 1 itakuwa 21, itakuwa ile hesabu imeanza tena 1. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 mwisho. Itaendelea hivyo mpaka mabilioni ya namba. Kilichofanya iendelee ile hesabu ni nini? Ni nambari 0 na 1. Qurani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia Kupitia hesabu za namba shufa na kupitia nambari 19 kuanzisha mfumo huu wa binary numbers, nambari 0 na 1. Qurani ilikuwa ndiyo kitabu cha kwanza. Kwa hiyo hapa unakuja kuona ya kwamba ni jinsi gani kitabu hiki kilivyokuwa ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Nambari 19 ndiyo inayokuja kutumika pamoja na ile nambari 0 na 1 au 1 na 0 katika programming zote za kompyuta, iwe ni calculator au remote au iwe simu. Utakuta mfumo uliotumika pale ni wa nambari 19. Utakuta wameanza kuandika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 katika zile button, alafu ile namba 0 wameiweka pembeni huko. Kwa nini ile 0 wasiiweke mwanzo wa 1? Kwa sababu wanaelewa kwamba 1 jumlisha 9 ni 10. Kwa hiyo hapa itapatikana na namba 1 na namba 0. Namba 1 na 0 ndiyo zitakazoziendesha nambari zote zile za hesabati zikaweza kufunguka na kufanya kazi. Sasa hata mpangilio wa vyombo hivi vyote vinapangiliwa katika mpangilio wa nambari 19, yaani katika ile binary numbers, namba 0 na 1 au 1 na 0. Hivi ndivyo wataalamu wa mambo ya hisabati walivyoweza kujua, na hawa watengenezaji wa makompyuta hawa, matypewriter, simu, wamezipangia vitu vyote hivyo katika mfumo wa binary numbers. Kwa hiyo utakuta program zote za hivyo vyombo pamoja na application zake zote zimepangiliwa katika mpangilio wa nambari 19. Qurani inakuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia kuibuka na mfumo wa binary numbers. Hivi ndivyo ilivyo.
Naam.
Kwa hiyo pia nambari 1 inakuwa ndiyo multiplicity, ndiyo nguvu kubwa ya utendaji kazi.
Namba 1.
Nambari 1. Kwa mfano, ukiandika 1 ili iwe 2 ni lazima uongeze 1 nyingine, ndio inakuwa 2. Ukiandika 2 ili iwe 3 itabidi lazima uongeze 1 nyingine, ndio inakuwa 3. Ikiwa 3 ili iwe 4 ni lazima uongeze nambari 1, ndio inakuwa 4. Kwa hiyo unakuja kukuta pale ya kwamba hii nambari 1 ndio inakuwa ndiyo nguvu kubwa ya utendaji kazi. Kwa hiyo hapa tunakuja kukuta ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mmoja, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 22 akasema, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata fasubhanallahi rabbul arshi amma yasifuna. Lau kama huko mbinguni na ardhini kungekuwa na waungu wengine kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mbingu na ardhi zingaliharibika. Ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana wa arshi iliyokuwa tukufu na yale wanayomsifu nayo, yani kinyume ya kwamba eti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye siye mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mmoja. Kwa hiyo kuwa yeye peke yake ndio inakuwa ndiyo ile nambari 1, ndio inawakilishwa katika dini ya Kiislamu na herufi ya alifu, ambayo ndiyo tunakuja kupata hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, yeye ndiye nguvu kazi ya utendaji kazi. Hapa ndipo tunakuja kupata ya kwamba kitabu ni kimoja, mtume ni mmoja, kibla ni kimoja, dini ni moja, roho ni mmoja, umma ni mmoja. Unakuja kupatikana hapa kutokana na ile nambari 1. Kwa hiyo fani ya mahesabu pia inathibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mmoja tu, Wa pekee asiyekuwa na mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ilivyo kupitia hesabu za namba shufa, even na witri, even and odd numbers, pamoja na nambari 19 kupatikana ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Fani ya mahesabu inamthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mmoja tu wa pekee asiyekuwa na mshirika. Haya ndiyo maelezo yanayopatikana katika darasa letu. Tukasema ya kwamba leo tutazungumza hesabu ndani ya Qur'ani.
Sawa sawa sawa.
Tunaizungumza nambari 0 na 1 kwamba ndio inakuwa binary numbers, ndiyo nambari ambazo zinazoziendesha tarakimu zote zile za hisabati zikaweza kufanya kazi. Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia kuibuka na mfumo huu na kufundisha mfumo huu karne ya 7.
Bado tuna dakika kadhaa hapa.
Naam.
Ukiacha Qur'ani,
Naam.
tuna wataalamu wengine wa kisayansi ambao wanathibitisha haya.
Kwa sasa hivi sijaliandaa hilo, lakini yupo mtu mmoja ambaye anaitwa Gottfried Wilhelm Leibniz. Huyu ni Mjerumani. Bwana huyu alikuja akawakosoa Wagiriki katika theory yao Wagiriki wanayoita creatio ex nihilo, Waingereza wanaita creation out of nothing, uumbwaji wa kuviumba vitu bila ya kuwepo vitu, au uumbaji wa kukiumba kitu bila ya kuwepo kitu. Bwana huyu alikuja akawaambia Wajerumani ya kwamba hii theory yenu hii haiwezi ikakamilika mpaka kwanza itanguliwe na nambari 0 na 1. Ndiyo jambo hili litawezekana kuweza kufanyika uumbaji wa kukiumba kitu bila ya kuwepo kitu.
Sawa sawa sawa.
Jambo hili Wagiriki wanalikubali toka zamani, wanalo katika theory zao kwamba inawezekana ukafanyika uumbaji wa kukiumba kitu bila kuwepo kitu, au kuviumba vitu bila ya kuwepo vitu. Jambo hili toka zamani Wagiriki wanalo, wanalikubali. Creatio ex nihilo, wanalikubali jambo hili. Lakini huyu Gottfried Wilhelm Leibniz akaja akawaambia ya kwamba hapana, jambo hili haliwezekani mpaka kwanza litanguliwe na nambari 0 na 1. Yaani iwepo nambari 0 na namba 1 ziwepo, ndiyo jambo hili litaweza kuwepo. Wakamuuliza kwa sababu gani? Akawajibu ya kwamba ni kwa sababu kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, akawaambia kulikuwa na namba 0 na namba 1. Yaani kabla hakijafanyika chochote, hakijaumbwa kitu chochote, halijafanyika jambo lolote, na kabla hajakuwepo yeyote, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, akawaambia kulikuwepo na nambari 0 na 1. Akaja akawaambia kwamba namba 0 maana yake kwamba hakuna kitu, na nambari 1 maana yake ni kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mmoja tu wa pekee asiyekuwa na mshirika. Kwa hiyo huyu yeye ndiye nambari 1, na tumeona kule ile nambari 1 jinsi ilivyokuwa na nguvu katika utendaji kazi.
Sawa kabisa, sawa sawa.
Kwamba haiwezi ikawa mbili bila ya kuwepo moja, na haiwezi kuwa tatu bila kuwepo moja, kwa sababu ile nambari moja ndio inakuwa ndiyo multiplicity, ndiyo nguvu kubwa ya utendaji kazi.
moja, moja,
Kwa hiyo akawaambia kwamba aliyekuwepo mwanzo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Sawa kabisa.
Anawathibitishia kwa kutumia fani ya kiilmu ya kihesabati kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa kabisa. Sawa, mimi nafikiri tumeona namna ambavyo hesabu zinavyopatikana ndani ya Qur'an.
Naam.
Mtazamaji, leo tunaye hapa Sheikh Suleimani Abbas Mpingo akitupitisha namna ambavyo hesabu zimegundulika ndani ya Qur'ani tukufu. Ni ulimwengu wa Kiislamu. Wacha tupate mapumziko mafupi ili tutakaporejea tuje tuendelee. Kama kawaida, Isa Mkalinga, baki hapo hapo, tukirudi kutoka mapumziko tutakuja tuendelee inshallah. Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tumetoka kupumzika na tunakwenda moja kwa moja kwenda kuangalia maudhui yetu hii leo, tukiangalia hesabu ndani ya Qur'ani na tunaye Sheikh Mpingo. Sheikh Mpingo, naam, tunaendelea kuangalia hesabu ndani ya Qur'ani.
Naam. Ndani ya Qur'ani, na tunamwangalia huyu Gottfried Wilhelm Leibniz, huyu Mjerumani, jinsi alivyowasahihisha Wagiriki katika hiyo theory yao creatio ex nihilo, uumbwaji wa kukiumba kitu bila ya kuwepo kitu.
Mjerumani, naam. Naam.
Anakuja sasa anawaambia ya kwamba jambo hili haliwezekani mpaka kwanza kuwepo nambari 0 na 1. Huyu Gottfried Wilhelm Leibniz huyu kwanza ni polima. Polima ni mtu anayejua fani nyingi za kiilmu. Alafu pia huyu ni calculus, yani ni mmoja katika wavumbuzi wa mambo ya makompyuta. Kwa hiyo ni mtaalamu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo anakuja sasa hapa anawaambia Wagiriki ya kwamba ili hii theory yenu iweze kuwepo na iweze kufanya kazi, basi ni lazima itanguliwe kwanza na nambari 0 na 1. Anatumia fani ya hisabati kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nataka niwaonyeshe watu ya kwamba katika Qur'ani, katika kila aya na katika kila fani iliyozungumzwa katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mote humo kuna dalili na ishara za kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume na dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam,
Jambo hili linapatikana katika kila aya na katika kila hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa hapa sasa ndo anakuja anawaambia ya kwamba nambari 0 maana yake kwamba hakuna kitu, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa hakuna kitu chochote wala lolote wala yeyote, ilikuwa hakuna. Hapa nambari 1 maana yake ni kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye aliyekuwepo mwanzo, na mwanzo wake unakuwa ni mwanzo usiokuwa na mwanzo, na mwisho wake unakuwa ni mwisho usiokuwa na mwisho. Na hili ndilo lililokuja kusemwa na Qurani katika sura ya 57, katika Suratul Hadidi aya ya 3. Qurani ikasema huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru walbatinu wa huwa bikulli shay'in alim, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye sifa hii ya kuwa yeye ni wa mwanzo, na umwanzo wake unakuwa ni mwanzo usiokuwa na mwanzo, na yeye ndiye wa mwisho na umwisho wake unakuwa ni mwisho usiokuwa na mwisho. Anatumia fani hapa ya hesabati kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anaposema kwamba nambari sifuri, maana yake kwamba ni la, inakataa, na ile nambari moja inakubali ya kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye aliyekuwepo. Sasa mafundisho haya ndiyo inakuwa ni katika zile nguzo tano za dini ya Kiislamu, katika ile nguzo ya kwanza ya shahada, la ilaha illa Allahu. La, hapana, hakuna, ndio ile sifuri
Ndio sifuri. Ndio sifuri. Nothing.
inakataa. Ilaha, mola mwingine, illa, isipokuwa, Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ile moja.
Ndio ile moja. Somo gumu hili, lakini mimi nakupatapata.
Nashukuru sana na
Na bila shaka mtazamaji tunakuja vizuri.
nashukuru kwamba unaniongoza vizuri ili watazamaji wangu waweze kunielewa katika kile ninachokisema katika darasa letu. Sasa hapa unamuona huyu bwana, yani hapa anamthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hesabu, kupitia fani ya hisabati.
Mjerumani huyu.
Huyu ni Mjerumani huyu.
Na mimi nimekuzoea Shempingo katika darasa zako tunavyoona hawa wanasayansi, kwa sababu chimbuko ni la kidini, lakini wanasayansi wanavyokuja sasa ama kuthibitisha au kuvumbua, nasema yes, vitu vinawaingia watu.
Ndiyo,
Na ndio maana huwa natamani sana tuwapate hawa watu ambao leo wanakuja kufanya rejea kwenye kitabu hiki.
naam, kitakatifu Al-Qur'anul Karim.
Na tumeshapata zero ile au ile sifuri ni la ilaha.
Ena la, hakuna
La ilaha illa Allah.
illa Allahu, ni ile moja,
Allahu ni ile moja. Ehe, safi kabisa. Wa shafi'i wal watri.
walwatri, ambako kule nako tunapata sifuri na moja.
Naam. Yeah. Somo gumu hili, lakini watu watalielewa tu.
Na wametuelewa,
Na haijawahi kutokea somo la hesabu likawa jepesi.
likawa jepesi, linakuwa ni gumu somo la hesabu.
Naam.
Na hakuishia hapo tu bwana huyu katika kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja akasema ile sifuri, tunaposema kwamba baki sifuri, maana yake ya kwamba hakuna atakayebakia. Baki sifuri maana yake hakuna atakayebakia. Alafu akaja akasema baki moja, maana yake hakuna atakayebakia isipokuwa mmoja tu.
Ila mmoja.
Amezitumia tena nambari sifuri na moja hizi ambazo wataalamu wanaziita binary numbers. Na hata ule mfumo utakuja kukuta kwamba wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'anul Karim, Qur'ani imeandikwa katika mtiririko wa nambari 19, nambari 19, ambapo ndani yake pia inapatikana namba 0 na 1.
Namba 19.
Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa anasema baki sifuri, maana yake kwamba hakuna kitu kitakachobakia. Baki moja, maana yake hakuna atakayebakia isipokuwa ni mmoja, naye ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakuja kukuta ya kwamba maneno haya mawili nayo yanakuwa katika miongoni mwa yale sifa 99 za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Umekwenda huko tena.
Naam, unakuja kukuta kwamba Albaqi, yeye ndiye mwenye kubakia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Mmoja ndio wahid, ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu peke yake ni mmoja. Tunakuja kupata tena, anakuja kutohoa tena katika ile namba 0 na 1, kwamba ndani yake humo kunapatikana sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika yale majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba baki 0, kwamba hakuna atakayebakia isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Baki moja, kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ni mmoja tu ndiye atakayebakia. Na haya yote mawili ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Na Qur'ani imekuja ikathibitisha katika sura ya 28, katika sura ya 28 Suratul Qasas aya 88, Qur'ani ikasema kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'una.
Halikun ilaihi. Naam.
Sadaqallahu alazim. Kullu shay'in, kila kitu, halikun, kitaangamizwa, itakuja kubakia dhati ya Mola wako tu, ambaye yeye ndiye mwenye utukufu na hishma na ndiye mwenye hukumu zote, na kwake mtarejeshwa nyote. Sasa ile nambari 0 inathibitisha, inakuja kusimamia hapo ya kwamba hakuna kitakachobakia,
Hamna kitu kabisa.
hakuna kitakachobakia. Na Qur'ani hapa inakuja kusema kullu shay'in halikun illa wajhahu, isipokuwa dhati ya Mola wako tu ndio itakayobakia. Lahul hukmu, na yeye ndiye mwenye hukumu zote, wa ilaihi turjauna, na kwake mtarejeshwa nyote. Alafu Qur'ani ikaja ikasema katika sura ya 55 Surati Rahman aya 26 mpaka aya 27, Qur'ani ikaja ikasema kullu man alaiha fani, vyote vilivyopo mbinguni na ardhini vitatoweka, vitakwisha.
Naam.
Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami, na itabakia dhati ya Mola wako tu mwenye utukufu na heshima. Basi sasa hapa unamuona huyu Gottfried Wilhelm Leibniz anakwenda kuyatumia tena namba 0 na 1 katika kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye peke yake ndiye atakayebakia na vitu vyote vitakuwa vimetoweshwa. Hapa anatumia fani ya hesabati ya mahesabu katika kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa unaweza ukajiuliza, Mtume sallallahu alayhi wasallama asiyejua kusoma wala kuandika, karne ya 7, alijuaje habari hii ya mathematical concept, mahesabu yaliyokuwa ya hali ya juu kabisa? Mtume asiyejua kusoma wala kuandika alijuaje habari hii? Akaweza ndani yake kutamka maneno kwa mara ya kwanza katika hii sura katika Suratul Fajri, sura ya 89 aya 3, akasema washafii walwatri, anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namba shufa na namba witri, zile zinazogawanyika kwa mbili ikabakia 0 na zile zinazogawanyika kwa mbili ikabakia 1. Kumbe hapa kuna siri iliyokuwa kubwa kabisa, na ndiyo maana baada ya kile baada ya kuyataja haya yote Qur'ani iliyoyaapia yale, mwisho Qur'ani ikaja ikauliza hal fi dhalika qasamun lidhi hijr,
Hijr. Naam.
hivi hapana anayezingatia katika hayo yote yaliyosemwa? Imekuja kama swali,
Hal fi dhalika qasamu lidhi hijr.
maana yake kukutaka utanabahi, maana yake ni kukutaka wewe uzingatie. Imekuja kama swali linaulizwa,
Hal, wataalamu wasema hii ni Huruf min alhuruf alistifham.
hal naam, Istifham, naam. Sasa hapa nauliza kwamba hivi hakuna anayetumia akili yake akazingatia katika haya yaliyosemwa? Maana yake kwamba ndani yake kunapatikana ilmu iliyokuwa kubwa ya kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa hakuna lolote wala chochote, kabla hakijafanyika chochote wala lolote, kwamba aliyekuwepo mwanzo ni Mwenyezi Mungu.
Taala. Naam.
Ndio ile sefuri ile kwanza ndio inakataa hiyo, alafu ile nambari moja inakuja kuthibitisha ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni mmoja tu na wa pekee asiyekuwa na mshirika. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtume asiyejua kusoma wala kuandika, na Qur'ani inamthibitisha, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutuhu biyaminika idhan lartaba almubtiluna, wala haukuwa wewe Muhammad kuwa ni mwenye kukisoma kitabu chochote kile kabla ya kitabu hiki. Hawakumuona anashughulika na habari hiyo. Msomi hajifichi, na kazi alizozifanya mtume zinamnyima mtu ilmu, kama ile misafara ya biashara, muda wa kusoma unakuwa huna, kuchunga mbuzi wa watu kwa kuajiliwa, kwa kupewa ujira, unakuwa huna muda, unakuwa uko machungani.
Hamna, huwezi kupata.
Ndo kazi alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ghafla tu leo mtu wa namna hii anakuja kukusomeeni kitabu, anakuja kusema washafii walwatri, anaapa kwa namba shufa na namba witri. Kwa wakati ule wale waliokuwepo wakati ule hawakuyajua haya, yamekuja kujulikana leo katika karne hizi zinazosemwa za kwamba ni za sayansi na teknolojia. Huu ni muujiza uliokuwa mkubwa wa kumthibitisha yeye kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala, naam.
Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema katika sura ile ile ya 29, Surat Al-Ankabuti, katika aya ya 49 akasema, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma wama yajhadu biayatina illa dhalimuna.
Naam.
Bali hii Qur'ani aya zake zinakuwa ziko wazi wazi katika vifua vya watu wa fani mbalimbali za kiilmu, watu wa fani mbalimbali za kiilmu, na fani zote Qur'ani imezieleza, na hawaipingi hii Qur'ani isipokuwa watu madhalimu.
Za kiilmu. Ngoja nikuchomekee kidogo hapo kwa mujibu wa tafsiri yako kwamba watu wa ilmu mbalimbali,
Naam, mbalimbali.
hata watu wa ilmu ya tiba nao.
Ngoja tuone kwanza tiba hiyo ni tiba gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 35, Suratul Fatir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 27 mpaka 28 anasema, alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur.
Ulama
Je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoiteremsha mvua kutoka mawinguni? Hapa inazungumzwa meteorology,
Meteorology.
ndio inayozungumzwa hapa. Hii ni fani katika fani za kiilmu ambayo wanatakiwa watu Qur'ani na wataka wasomee kuhusu habari ya mvua, nayo pia ndani yake inatumika hesabu kwamba leo sehemu fulani kutakuwa na mvua, sehemu fulani hakutakuwa na mvua.
Hivi wale watu wa utabiri wale TMA, si TMA, Ni mahesabu yale.
Yale ni mahesabu vile vile yanatumika ndani yake. Kwa hiyo hapa Qurani inawataka watu wasomee meteorology, na kutokana na mvua hiyo tukateremsha maji, tukaotesha matunda ya rangi mbalimbali. Hapa inazungumziwa habari ya agriculture, kilimo. Inabidi watu wasilime kwa kuzoea, walime kiusomi, waende katika vyuo vinavyohusika na habari ya kilimo wakasomee, kama vile Sokoine University, Uyole University, wakasomee kile kilimo kwa hapa nchini.
Kwa hapa nchini.
Na Qurani pia imefahamisha ya kwamba watu katika kulima watumie trakta. Qurani ndio ilivyosema trakta.
Trekta.
Naam, katika Qurani sura ya 57 aya 25 Qurani imesema hivyo kwamba katika kulima utumie trakta. Mtu ambaye ni maskini kabisa basi atumie jembe lile la kukokotwa na mnyama pilau, lakini musilime kwa kutumia jembe la mkono. Kwa mfano heka 200 300 utamaliza lini?
Huwezi kumaliza kwa mkono.
Na utakufa.
Kwa hiyo Mungu amesema kabisa limeni kwa trekta.
Qurani imesema kabisa, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnasi.
Hii hadida sasa hii.
Kwa hiyo hapa katika chuma ndio kinapatikana trekta, na nchi zote zilizoendelea katika mambo ya kilimo hawajatumia jembe la mkono, wametumia trekta.
Trekta. Trekta.
Kwa hiyo akasema tukaotesha humo matunda ya aina mbalimbali na rangi mbalimbali. Hili ni somo vile vile kuhusu matunda, horticulturist. Kuna mtaalamu wa matunda anasomea. Kwa hiyo hapa Qurani
Na nafikiri hapa kwenye somo la matunda hapa ndiko sasa tunakuja kupata medicine hapo, medication mbalimbali hapo.
kila kitu tutakuja kupata hapa, namna wakati mwingine ya kutibiwa wewe maradhi yako mengine kwa kula matunda tu au vyakula mbalimbali.
Matunda tu.
Na insha Allahu taala tutakuja kuzungumza chakula na lishe ndani ya Qurani na umuhimu wa kula mboga za majani na matunda. Tutakuja kuongea hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Inshallah khair, inshallah.
Alafu
Bwana, hilo somo tuje tuzungumze sio muda mrefu.
naam,
Watu hawataki kula mboga mboga bwana. Hawataki kabisa kula mchicha.
naam, basi tutakuja kulizungumza hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawa watu hawataki bwana. Inshallah khair, inshallah.
Alafu hapa Qurani katika matunda imetaja rangi, zile rangi za matunda mbalimbali sasa hivi zimekuja kujulikana kwamba zina faida, na ndio maana kuna matunda mengine yameshauriwa ya kwamba yaliwe pamoja na maganda yake, na zile rangi unazila zinasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa sumu mwilini.
Rangi ni nini?
Naam, hii imekuja kujulikana sasa hivi. Qurani hapa imetaja rangi. Alafu aya hiyo inaendelea inasema, wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sude, na katika milima hii sasa ni geology. Qurani inawatakia watu wasome geology, kuisomea ile milima. Angalia hapa, na ndio maana nikakwambia kwamba hizi fani zote ikiwemo na hesabu na fani zingine Qurani imezitaja. Kwa hiyo hapa wanatakiwa watu wasomee ile milima. Qurani ikasema kwamba kuna milima mingine ina mawe yenye rangi yenye mistari meupe meupe, ndo kama ile Tanga Stone, na kuna mawe mengine yana rangi nyekundu, na kuna mawe mengine yana rangi mchanganyiko. Haya mara nyingi sana yanatumika katika mambo ya samani ya ujenzi, katika zile kuta.
Na tukija tukiuta kama kana Jim Samwawa nini.
Naam, yanaingia hapo hapo, inapatikana ndani yake humo machokaa yale. Kwa hiyo hapa inafundisha mambo ya engineering katika mambo ya majenzi. Hapa Qurani inawataka watu wasomee. Alafu akasema wagharabibu sode, na kuna mawe mengine yana rangi nyeusi, haya ni makaa ya mawe. Kwa hiyo hapa tunapata mambo ya nishati za umeme, na pia katika milima ndo inapatikana ile hydroelectric power, ule umeme wa maporomoko ya maji unapatikana hapa katika milima.
Kwenye andiko hilo.
Katika andiko hili inapatikana hapa, Qurani imetaja vile vile. Alafu anasema wa minan alafu Qurani ikaja ilivyosema hapa, imeanza kutaja rangi nyeupe, alafu ikataja rangi nyeusi. Huu ni utaalamu. Alafu zile rangi nyingine zote ikaziweka katikati. Katika somo la physics ukiwauliza rangi ziko ngapi, watakwambia 7 tu.
Ambazo wameziweka katika neno moja wanaliita VGBR, yani violet, indigo, green, yellow, orange na red. Kama nimesahau pengine itakuwa moja. Ndio hii, lakini hapa rangi nyeupe na nyeusi hazijatajwa. Ukiwauliza kwa sababu gani, wanakwambia rangi zote zile zikikusanywa pamoja zikachanganywa, basi itatokea aidha rangi nyeusi au nyeupe.
Au nyeupe.
Kwa hiyo wanakwambia ndio maana hatukutaja zipo humu ndani. Qurani ilikuwa jambo hili tayari imekwisha sema, imeanza kutaja rangi nyeupe, mwisho ikataja rangi nyeusi, alafu zile rangi zote zikawekwa katikati.
Nyeusi. Za katikati zile.
Maana yake zikichanganywa zitatokea moja katika rangi mbili katika hizi, aidha nyeupe au nyeusi.
Ama nyeupe au nyeusi.
Hii ni physics. Hii ni physics. Hapa Qurani inawataka watu. Kwa hiyo haya ni katika mambo ya light, mambo ya mwangaza, ambapo ndani yake vile vile tunakuja kupata ile.
Ya mwangaza.
Siku moja uliniuliza kuhusu habari ya upinde wa mvua.
Na hatujazungumza ile.
Basi hatujazungumza, ndio unapatikana hapa, kwa sababu ule mwanga wa jua utakapochomoza wakati mvua imemalizika kunyesha au inataka kunyesha, anga linakuwa limeloa matone ya maji. Sasa ule mwanga ukipenya utagonga kwenye matone ya maji, ukigonga utaakisiwa, utatupwa kwenye anga. Kwa hiyo utakapotupwa utabeba zile rangi saba, ndio zinapatikana hapa. Kwa hiyo hili yote ni katika somo la light katika physics linapatikana hapa. Qurani ilikwisha eleza. Alafu Qurani ikasema wa minan nasi wadawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika, na katika watu wapo waliohitalifiana. Hili ni somo linaitwa horopologisti, kuwasomea watu
Umesema ile andiko hili na aya gani? Aya namba ngapi?
lepi.
Aya unaisoma sasa hivi?
Hii inayosoma ni Qurani sura 35
Sura ya 35. Aya ngapi?
ya 27 mpaka 28.
Baada ya dakika moja tumalize kipindi.
Naam. Kwa hiyo hapa akasema na watu nao wamehitalifiana. Hili ni somo horopologisti. Mara nyingi sana wale watu wa, kwa mfano airport, kunakuwa na wataalamu wakikuangalia tu wanajua huyu ni Mjerumani, huyu ni Mfaransa, huyu ni Mholanzi, wanakuwa tofauti, pamoja na kwamba wote ni wazungu. Hata sisi wa Afrika, Wahindi, wa China wanajua hivyo. Alafu akasema wal an'ami wadawabi, na wanyama wa mwituni, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa. Hii ni zoologisti. Watu wanatakiwa wasomee vile vile Qurani, kuwasomea wale wanyama. Alafu Qurani mwisho ikaja ikasema innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, hakika wanaomwogopa zaidi Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanawazuoni. Wanawazuoni hawa sio wa fiqh, sio wa hadithi, sio wa tafsiri. Iangalie aya fani za kiilmu ilizozitaja, alafu mwisho inavyomalizia kusema
Zile fani zilizotajwa zile. Ina maana yake ni kwamba ukiwa mtaalamu wa yale masomo kwa vyovyote vile utakuja kumtii Mungu na kumwogopa.
na ndio hapa tutabidi, kwa mfano kama ile Qurani katika kuifasiri, tutakapozungumzia habari ya wanyama, itabidi tumpate bingwa wa mambo ya wanyama aliyesomea aje kueleza, tumpate bingwa wa mambo ya mimea aje kueleza.
Shempingo, muda umetutupa mkono sana, hatuna tena muda.
Basi kwa kiasi hiki kwa leo alichonikadiria Mwenyezi Mungu naishia hapa.
Aha.
Nambari yangu ya simu ni 0620 74 88 71 na Tigo ni 0715 50 88 71.
Sawa.
Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri sasa hatuna kabisa muda wa kuzungumza. Mimi ni Mkalinga, kwenye kamera tuko na Geoffrey Magawa Kim. Mpaka wiki ijayo, panapo majaliwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.